Ngoja niongee lugha ngumu kidogo. Mabinti mko hapa ambao hamjaolewa bado, si mko hapa? Na wengine ni mabinti mmeolewa karibuni, si ndio? Mna miaka miwili mitatu. Sasa ngoja niwaambie hivi, uzuri wa sura ni kweli utashawishi mwanaume akuoe kwa usimati wako na jinsi unavyojitengeneza, unavyocheka, kwa unavyotembea, unavyo kila kitu, unaonyesha kama malaika aliyesahauliwa na mbinguni wakati wanaumba dunia huko. Uzuri utamshawishi kijana akuoe, lakini uzuri hautadumisha ndoa yako. Ukishaolewa kwa sababu ya uzuri na urembo, kitakachodumisha hiyo ndoa ni tabia. Na mimi niliwaambia siku moja falsafa hii, nairudia. Niliwaambia mwanaume anapendaga sura au kiungo chochote cha mwanamke anachokipenda kilichomvutia kwa miezi mitatu tu. Kama ni sura atavutiwa nayo miezi mitatu. Kama ni nini atavutiwa nayo miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu hiyo sura, hiyo kiungo nini kitapotea. Kitakacho replace ni tabia. Ndio maana leo tukiwauliza hawa wazee hao waseme ukweli, wapo kanisani, wakisema uongo wafe. Waseme ukweli hapa. Wazee mko hapa, mko tayari kusema ukweli? Niwaulize hivi, mpaka leo unahangaika na sura ya mke wako? Yaani mpaka leo, yani unamwangaliaga kwamba she's beautiful. Ulishaondoka. Yaani kwenye sura haupo tena. Unachohangaika nacho ni matendo yake. Ndio maana mama, unaweza ukaenda saluni, ukasuka, ukafanya nini, ukaremba na midomo, unamwangalia ili akusifie. Unakuta wala hashughuliki na wewe. Unamuuliza, ndo nimetoka saluni, anasema okay, sawa, pika chai. Anatafuta matendo. Unasema yani vipi? Wamenani? Uko sawa. Zile nguo weka nani ufua. Nilikuwa nauliza nimeona pika ugali bwana, mimi niko na njaa. Maana yake mimi sishughuliki na sura yako, nashughulika na matendo. Amen. Vaa kitenge, funga, usitegemee mume wako kukusifia. Ndio maana wakati mwingine unasema ni mwanaume lenyewe halinisifii, haliniangalii. Tulishahama huko. Wewe vaa nguo kwa usafi wako. Vaa vitenge kawatishie wanawake wenzako. Mimi sihusiki. Mimi hata ungetoka na mudera umeenda kama gunia, mimi sina shida. Amen. Shida yangu mimi nipate chai kwa wakati, ugali kwa wakati, nifuliwe nguo, nini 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 nini. Hivyo vingine pelekea wanawake wenzako. Ndio maana unaweza ukapita mbele ya mwanamume wako, unapita unatikisa uumbaji wa Mungu, alafu unashangaa mume wako ashughuliki. Alishashughulika nao ulipokuwa binti, wakati anakutafuta. Sasa hivi hahangaiki na uumbaji wa Mungu, anahangaika na tabia zilizo ndani yako. Hizo ndio kivutio kwake. Ndio maana unaweza ukashangaa mwanaume mpaka watu wanasema hivi, aka kamama amekapendea nini? Mbona hakana sura, hakana mvuto? Lakini mwanaume anasema my wife, usingizi wangu, my love, my nini. Unajiuliza anasifia kitu gani? Matendo. Hujawahi kuona mtu ameacha mke wake alafu watu wanasema jamani, anatafuta mwanamke wa aina gani? Mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke anavutia, anamwachaje? Uzuri mnauona nyie. Yeye hajayaona matendo yaliyotakiwa ndio yawe mazuri kwake. Ndio maana nyie mnasema kaacha mke safi, yeye anasema nimeachana na shetani. Yeye anasema kavast kameshaondoka. Uzuri hauwezi kuwa kivutio kwa mume wako kama tabia yako ni mbovu.
Tabia ndio itamfanya mume wako asikie ameoa. Lakini kama mama kalikuwa na kiburi. Kwa hiyo kuna kiburi cha mafanikio kwa sababu ya fedha. Kuna kiburi ambacho wamama wengine wanakipata kwa sababu ya elimu, kwamba amesoma kuliko mmewe. Kwa kila wakati anasema mume wake akikosea kidogo anasema tatizo elimu, elimu. Wewe sisi nikasema ndio maana tunawaambiaga mungesoma. Unaona sasa vitu tunavyovifanya vya kijinga, elimu. Na mwanaume ni kiumbe kikidharauliwa, hey, kukirudisha ni kazi. Kwa sababu mwanaume hata kama hana hela anataka heshima. Mnanisikia? Mwanaume ni kiumbe kinapenda kuheshimiwa. Yaani hata kama hakina hela kinataka kiheshimiwe. Heshima yake anaitaka. Sasa ukiweka kiburi umempoteza. Kuna wengine kiburi kinatokana na kacheo. Mwaikoona wanawake tunawapa vyeo humu kanisani. Sasa kale kacheo anaanza kudharau na mume wake kwa sababu anamuona Mkristo wake. Kiburi kwa sababu tu ya kacheo. Kiburi kwa sababu ya huduma. Mwaikoona wamama akianza kuhudumu, akianza kuhubiri, akianza kuwa mwimbaji maarufu, anadharau mume wake. Hata hamwagi. Anashangaa tu anakunja mabegi. We, unaenda wapi? Huduma. Unaenda wapi? Nimealikwa kwenye mkutano. Mbona hujaniambia? Ili unichangie nauli au fanyeje? Naende kwa nauli yangu na nini? Sasa mume, hey, unaanza kupinga huduma. Unaanza kupinga huduma. Sasa unauliza nimepinga wapi? Nataka utaratibu. Wewe ni mke wa mtu. Ondoka kwa kuaga. Ondoka, jipange, nikupe na mimi nafurahi ukisema mume wangu. Barua hii hapa inasemaje? Wamenialika mahali, sijui unasemaje. Yaani na mimi nikisema nenda, yaani ile kusema nenda najisikia kwamba nimeruhusu. Mume wako hawezi kukuzuia usihudumu, hawezi. Lakini anachotaka heshima. Ndio maana mabinti wengi wakianza kuhudumu, huduma zao zikipaa na ndoa inapaa. Wakianza kukubalika, anaanza kuheshimu wachungaji wanaomwalika, anamdharau mume wake aliyemuoa. Unamheshimuje mchungaji aliyekualika kwa muda na umfanyie kazi yake? Ukiimba hapo uvute watu, urudi nyumbani, unamdharau mtu uliyemwachia watoto na kulelea. Hiki ni kiburi ambacho hakina maana. Huduma isitengeneze kiburi. Yaani upako Mungu aliyokupa ni wa madhabahu, lakini kule nyumbani ni mke wa mtu. Lazima ufanye vitu kama mama, usikae na utumishi mpaka nyumbani. Mimi ni church elder. Kanisani mimi ndio shemasi. Kanisani mimi ni mzee wa kanisa. Kanisani hapa ni mke wa mtu, sukura masahani. Ni mke wa mtu, fua nguo. Ni mke wa mtu, hudumia mumeo. Yaani ukishatoka kule nyumbani ukagusa mlango wa kanisa, pakwa mafuta wa Bwana, hallelujah, oh shaka. Lakini ukishafika nyumbani hakuna cha shakara shakara, ni kuosha sahani, ni kufua nguo, ni kupika, ni kuhudumia mume wako. Amen. Tunaelewana? Kwa sababu wewe bado ni mke. Ile huduma haiondoi kwa wanawake wako kwa mume wako. Tutaongea mengine kwenye semina ya ndoa. Maana hapa watoto wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha huduma. Sisi kule kwetu Tanzania waimbaji wengi hawashikiki. Nikisema Tanzania, si Tanzania ni dunia ni kijiji. Si Tanzania iko hapo kwenye simu yako. Google, alafu tafuta waimbaji 10 wanaoimba vizuri wamekaa kwenye ndoa. Ukiwapata 10, niko na dola hapa, nitakusaidia, nitakupa.
10. Utawapata wawili na wenyewe ndoa yao wametunziana siri. Watatu wengine mume hataki tu kama nilivyosema ile anajikaza, lakini moyoni mateso anayoyapata mpaka anasema Mungu, kwani kulikuwa hakuna kipawa kingine cha kumpa mpaka hiki ambacho kimenifanya sasa ananinyanyasa, ananitesa, ni shida. Yaani huduma ikiinuka. Kwa hiyo kuna kiburi cha fedha, mama ameanza kutumika, yuko na hela, anaanza kudharau mume. Kuna kiburi cha elimu, mama amesoma, anajua na Kiingereza, sio na kitu gani, yeye ndo anamtafasiria mume wake wakienda mahali, mzungu amesema hivi. Akitaka, shut up, sikia, unaelewa? Baba anakaa hapo kama house boy hapo ndani. Kisa tu makamama kanajua Kiingereza, ndo kanaongelea kwenye pua. Mume anabaki tu, ila una kichapa. Ndio raha ya kusoma. Ningekuwa na kichwa kigumu kama cha kwako. Lakini huyu mwenye kichwa kigumu ndio ulimpenda ukamzimia. Unageukaje sasa leo hii ndio naona mimi sijasoma kichwa kigumu? Kwa hiyo kiburi cha hayo fedha, elimu, cheo na huduma. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kuishi na mwanamke wa hivi ni mateso. Amen. Jambo la pili ambalo kuishi na mwanamke wa tabia hizo, ninapotafakari habari ya Vashti, kitu gani kilifanya akatae? Nilivyokuambia, inawezekana kuna makosa madogo madogo mume wake alimkosea, ndio mwisho yakapelekea kukataa. Kwa nini? Kwa sababu ya sababu nyingine ya pili ambayo ni hakuna wamama wasumbufu kuishi naye kama mama mwenye kisirani. Mnafahamu kisirani? Kuzira. Ukimgusa kidogo, ukikosea kaneno kadogo, yaani hata ukimuuliza chumvi imezidi, imezidi. Okay. Ungetafuta wanaojua kupika. Ai. Unafikiria yameisha. Unashangaa jioni hakuna mtu anapika. We, kwa hiyo leo tunalala na njaa. Umesema mimi na mkono wa chumvi. Na mkono wa chumvi. Kwa hiyo wewe uende restaurant huko ukale kwa Wachina au kwa wanani, kwa Wakorea, kwa wanani ambao hawana mkono wa chumvi. Mimi sipiki. We, upiki sasa kwa watoto utajua wewe, maana mimi naogopa kuwaua kwa chumvi. Ulisema mimi na chumvi. Amekasirika, amezira. Yaani wamama wenye kisirani kukaa naye ni kama upo katikati ya waya za umeme, kwamba ukisogea huku, ukisogea kushoto, inabidi tu uwe mpole, unyoke kama sigara, kwa sababu kamama hakaonywi, hakakemewi, yani kamama kapo pale nyumbani kanaitwa usiniguse. Yaani ukinigusa utauona moto wangu. Msiwaone wa baba hawa na wengine wako nyumbani wananifuatia kwenye mitandao. Msione wengine ni wapole, sio kwamba ni wapole. Kamama nakoishi nako ni kisirani, ni makasiriko. Kanaweza kuchukia mwezi mzima hakaongei. Unakasalimia za leo, umeamkaje? Hey, leo tunaenda kanisani. Yaani unaongea na macho tu, sio sauti. Akikupendelea sana kwamba ameongea na wewe, anafanya. Unaenda kanisani, nilikuwa nasikia njaa, unaweza ukanipikia? Ni kichwa tu. Anaona hata sauti yake ni ya gharama, hawezi kuongea na kiumbe kama wewe. Kamechukia, kamekasirika. Na tumama tu hivi, wanaoumia zaidi ni watoto, kwa sababu kakasirika Hasira zinaishia kwa watoto. Katoto katoto, mama, what's wrong? What's wrong, mom? Toka na Kiingereza chako. Katoto katajiuliza, what's wrong, mom? Nimekosa kitu gani, mom? Nimekosa nini, mom? Nimesema kachukue sahani. Sasa mama, si ungeniambia tu, hey, kichwa kama baba yako. Sasa mtoto kichwa kufanana na baba kuna shida gani sasa? Si ndio vizuri hawezi kutafuta DNA? Kwa tutoto tunaadhibiwa kwa makosa, kwa kisirani cha mama, baba amemkwaza. Hivi wewe mama, mawazo yako yote ulivyo mjinga mjinga, unafikiri utaweza kupata mwanaume asiyekosea? Eti wanaume, kuna wanaume ambao ni perfect ya kosa yake. Kama kaka yetu Adamu alikosea, sisi wadogo zake ndio tutapona. Kaka yetu mpaka alimsingizia mke wake kwamba yeye ndio mwenye matatizo, anataka yeye kujisafisha. Sasa mimi hapana, huyu. Wakati yeye ndo alikuwa anakula. Na Mungu amemuuliza habari za kula, sio nani amekusababishia. Mungu alisema umekula, alitakiwa kusema ndio. Ndio swali liliulize nani aliyekupa, ndio angesema huyu. Mungu anasema umekula, anasema huyu. Sasa huyu ndio aliyekula. Hakuna mwanaume aliyenyoka. Wanaume wote tuna matatizo. Wote mnavyotuona hapa. Kuna mama yuko kule Tanzania Mbeya, anateseka na kiumbe hiki. Kuna wakati kinakosea. Kuna wakati namkwaza. Napokea simu saa 8 usiku. Yeye alikuwa kwenye kausingiza naota na malaika. Anashangaa mwingine hapo. Sasa wewe baba, saa ngapi saa hizi? Saa 8. Kwani asubuhi ndio huwezi kuongea nao? Mpaka mama anajiuliza, hivi kuolewa na mtumishi ndio matatizo? Siwezi kulala naye, siwezi kufurahi kwamba niko na mume wangu wakati wote twa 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 twa. Kwa sababu mimi huduma yangu ni international. Alafu international masaa mnapishana. Wakati Afrika tunalala, nyie mmeamka. Sisi tukiamuka, nyie mmelala. Kwa hiyo nyie mkitoka zenu kazini, si kule tumelala. Ndio mtu anapiga, mchungaji, naomba ushauri mume wangu. Unainuka kumshauri ta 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 ta. Mama yuko hapo. Anasema message mpaka usiku. Unamwambia kule kwao ni asubuhi. Sasa kama asubuhi ndio unashindwa kulala, nimemkwaza tayari. Sasa angekuwa na kisirani, si anahama kitanda. Anasema endelea na twa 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 twa. Hakuna mwanaume ambaye hata kukwaza. Hata kukwaza tu. Ndio maana niliwaambia wamama, ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe. Kwa sababu umeishi na kiumbe complicated. Kiumbe kigumu kuishi nacho. Kwa sababu Mungu mwenyewe alituonea huruma. Sijui nyie mnashindwaje kutuonea huruma. Mungu mwenyewe alisema, hey, huyu si vema we peke yake. Nitamsaidia msaidizi. Sasa nyie tena mmeletwa wasaidizi na nyie tena mnatuambia tuna matatizo. Si ndio maana mliletwa? Muyatatue. Haleluya. Mama mwenye kisirani, ukimkwaza tu kidogo, amezira, hafanyi huduma za nyumbani, hapiki, hafui, hasafishi nyumba, amechukia. Anazira mpaka kuhudumia watoto. Ogesha watoto, ogesha, kwani wewe sio wa kwako? Anazira pia, na maanisha nazira pia. Unasubiri niseme nini? Nimesema nazira pia. Anazira. Mwangalie jirani yako, mwambie anazira pia, anazira, anazira pia. Sasa kama hujui pia, nitakufafanulia baadaye kwenye ndoa.
Anazira pia. Lakini pia anazira kuhudumia wageni nyumbani. Umewahi kumwona mama amechukia mpaka wageni wenu wa ukoo wakifika hapo anawaangalia kama maroboti. Sijui amenuna hapo, amezira, umemkwaza. Yaani makwazo yako yanaumiza na wengine. Ndio maana nasema angalieni shina la uchungu lisije likainuka ndani yenu, kwa sababu hilo shina litasababisha mateso hata kwa watu wanaokuzunguka. Kesho kwenye ibada, kama mchungaji ataniruhusu nihubiri, kama atahubiri yeye sawa, lakini kuhubiri mgeni nikiwepo hawatakusikiliza. Kwa bora unipe tu. Eti mnaweza kumsikiliza mimi nikiwepo? Hamna, mtasema tu kwani nakumpa Mgogo? Yaani kesho hata kama umeandaa mahubiri mazuri hayatasikilizwa kwa sababu mimi nitakuwepo. Kwa nipe tu nihubiri. Kwa hiyo kesho nitahubiri nguvu ya kusamehe inavyoondoa stress na misongo ya mawazo kwenye familia. Kwa sababu najua watu wengi mnateseka kwenye familia sio kwa sababu ya kitu kingine. Yaani kuna watu walikukasirisha, sasa na kisirani chako umezira, huwezi kufanya shughuli zingine zote hizo. Makasiriko yanaumiza na watu wengine, na wengine mnazira kwa sababu tu mume wako hakusikilizi vizuri. Si unajua wanaume ni vichwa ngumu. Sisi wanaume ni vichwa ngumu. Mwambie mwanamke mwenzako, vichwa vigumu ni wanaume. Sisi. Na mimi nikiwemo. Sisi vichwa ngumu. Ndio maana kuna wakati mama pastor pale nyumbani anatesekaga. Anaweza kama ameniandalia chakula tayari, mimi niko kwenye nachati. Pastor, chakula tayari, nakuja. Sasa hiyo si kitapoa. Pastor, chakula tayari, ndio nakuja. Hata ita we. Kwa sababu gani? Sisi ni wenye vichwa vigumu. Vichwa vigumu vinahitaji uvumilivu. Kuishi na mwanaume uwe na qualification ya uvumilivu. Yaani uwe na sifa za wavumilivu. Ndio maana nawaambia nyie mabinti ambao hamjaolewa, kama unaona kama moyo kako sio kavumilivu, nenda kachukue fomu uwe sister ukahudumie kwenye Katoliki. Kwa sababu huku ukija huku kuishi na viumbe vinaitwa mwanaume vinatakiwa na sifa. Eti mama yangu nakosea? Unakionaje kile kichwa kile? Unakionaje? Usiseme hapa kwa sababu kipo, tulia tu. Kisije kikasema nilikuona kama vile ulikuwa unakubaliana naye. Kwa ina maana mimi na kichwa kigumu. Usiende kumwambia, useme ni mwanao alikuwa anasema. Mimi sikusema. Yaani sisi, siku moja nilimchekesha mke wangu. Nikamwambia twende shopping. Hey, shopping. Sema hai. Tukaenda tafuta tafuta tafuta. Akanunua magauni, kanunua kwa sababu wenzetu nilishawaambia wanawake huwa hawana shida na hela zako. Yeye ana shida na matumizi. Ndio maana ukienda naye Walmart haangalii zile tule tukaratasi twa bei. Mwanamke asumbuki nato. Tukaratasi twa bei yeye hatumuhusu. Yeye kinachomhusu ni nguo. Utasikia shusha hiyo, shusha. Leta hiyo. Na hii, na hii hapa, shusha. Na hii. Wewe mwanaume unakimbilia kwenye kakaratasi. Yeye hahangaiki na hela zako. Yeye anahangaika na magauni, anahangaika na nini. Ndio maana wakienda kubeba vitu wa mama hawaangalii anabeba vya aina gani. Yeye ni iki, nitakuta wamemaliza. We, watamalizaje Walmart? Walmart. Atarundika mpaka kitoroli, anasukuma, anasimamia vidole kwamba kule hela zitatoka ngapi hazimuhusu. Yeye pale pale wanaenda ti, wala haangalii pale kwenye kompyuta. Yeye anaangalia vitu vyake vimewekwa vizuri.
Anavipanga hapo, anasukuma kwenda kwenye gari. Anakuacha wewe ndio unachagua kadi, unaona hii haitoshi, hii haitoshi. Yeye yuko kwenye gari. Anaimba na nyimbo za wokovu. Mwokozi unatoka wewe huko amekwangua kila kitu kwenye kadi. Unatoka umenuna, yeye wala. Yeye anasema alafu kesho kama tukiwa na muda kuna soko. Kuna soko anauza yule Mnyarwanda. Ana vitu original vya Kigoma. Mke wangu, hivi hatujamaliza. Zile ndangaa zitaisha. Ameleta zile fresh. Wanawake wasumbuki mambo ya hela. Usiseme mwanamke anapenda hela, hawajawahi kupenda hela, wanapenda vitu. Ndio maana mwanamke akishajua kurequest Amazon, umekwisha. Umekwisha. Atakuwa anatafuta tu huko, fyo, kimekuja. We, haya maboksi hapa nili agiza. Agiza. Wamama wangapi mnajua kuagiza Amazon? Karibia wote. Ana request mpaka viatu vingine hawezi kuvaa. Wakimletea anasema, hey, sikujua kiko juu sana. Kumbe kiko juu sana. Kitaniangusha, anakitupa huko. Ana request kingine. Pesa imeenda, hairudi. Wamama hawezi kukaa na hela. Hawezi. Mwanaume anaweza kukaa na dola 2000 kwa mfuko, ikakaa mwezi na miezi, anaichukua, anaiweka. Inamuuma. Lakini mama kae na dola 2000. Ai! Hey, hiyo hela ikaombe. Amen. Kwa sababu gani? Sio makosa yao. Mwanamke ni kiumbe kinapenda kuzungukwa na material. Anataka zungukwe na vitu. Ndio raha ya mwanamke. Raha ya mwanamke akigeuka huku aone sausage, akigeuka hapa mayai, akigeuka hapa sombe, akigeuka hapa egi, akigeuka hapa samaki, akigeuka hapa migebuka, akigeuka hapa sinini. Alafu akiangalia kwenye nguo, magauni ya vitenge, magauni special, magauni si nini, magauni, magauni, magauni. Akigeuka huku vitenge, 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 vitenge. Akigeuka hapa viatu virefu, vifupi, flat, nini, vingi viko hapo. Akigeuka hapo mkufu ereni, mkufu wa shaba, wa dhahabu, wa nini, eneni. Akigeuka huku ereni zimening'inia zote za kwake. Akigeuka hapo vitambaa vya kufunga kichwani vyeusi, vitambaa, vitambaa, mpaka kitaka kufunga kitambaa aseme aungurume kidogo. Nivae. Yani ndio raha. Ndio raha ya mwanamke. Ndio maana hata hivi naongea hapa, kuna wamama wameacha magauni kitandani. Kataa. Kataa. Hujaacha kitandani. Uliona ukiyapanga utachelewa. Maana ulichukua hili hapana. Chukua hii hapana. Chukua paka ukalipata hilo ulilovaa leo. Ukirudi nyumbani unaenda kuyapanga upya. Lakini ndio raha ya mwanamke. Sasa na mimi nikampeleka kwenye hizo raha. Akachague magauni. Chagua, chagua. Mwenzake anafanya maombi. Sababu Bwana Yesu, roho ya tamaa, roho ya kutokulizika, roho ya kutokulizika naifunga. Yeye anaifungua, anasema leta hiyo, leta hiyo. Alipokusanya hayo manguo nguo, akasema, ai, leo umenifanyia shopping. Nikamwambia, unajua kwa nini nimekufanyia shopping yote hii? Umefaulu kuishi na kiumbe hiki. Nimeona nikupe surprise kwa sababu umekaa na kiumbe kigumu. Amen. Na haya nayasema hapa, nyie ambao waume zenu hawapo hapa, usiende kumwambia kwamba Mgogo amesema wewe una kichwa kigumu.
Sitakuweko. Kwa hiyo makasiriko, kisirani, kwa sababu tu mke wako amekukwaza kidogo, amekunani kidogo, mume wako umekasirika. Wamama visirani. Ukiona una pepo la kisirani, sahau kwenda mbinguni. Kwa sababu mbinguni tutaenda kwa kusamehe. Na Biblia imeshaweka clear kwamba tutasamehewa kwa sababu na sisi tuna uwezo wa kusamehe. Kwani Injili ya Mathayo pale sijui 5:6 pale 5 5 20 ngapi? 14 6:14 anasema tusipowasamehe watu makosa yao, hata sisi Mungu hawezi kufanya nini? Hasa iwezekani hapa tunasema tuingie kwenye utakaso. Tujitakase mbele za Bwana. Na wewe Baba, kama kuna mahali nimekukosea, Baba nisamehe, Baba nitakase. Mungu anakuangalia. Sasa mbona wewe umeshindwa kusamehe wenzako? Umeshindwa. Kesho nitafundisha hiyo nguvu ya kusamehe inavyoondoa stress. Hiyo ni dawa. Kwa hiyo makasiriko. Muda wetu nao umekimbia. Nimeiba dakika kama 9 hivi. Ngoja niongeze kuiba zingine ili mkinilaumu mnilaumu kwa haki. Hamwezi kunilaumu kwa dakika 9 tu alafu niingie kwenye lawama. Si bora niliende mpaka 15 ili mkinilaumu iwe haki. Na mimi nikubali hizo lawama. Amen. Si ndio? Sasa nimalizie hii ya tatu. Wanawake wa hivi ambao ni wagumu kuishi nao ni wale wanaosahau mlikotokea. Wanasahau historia mlikotokea, ndio maana wanaanza usumbufu. Hivi huyu malikia angekumbuka alivyoupata umalikia kwa shida, kwa sababu ili uwe malikia unaandaliwa, unapodopodolewa katikati ya wengi, mnapita kwenye mtihani, mnaweza kutafuta umalikia watu 2000, alafu unakuja kuchaguliwa wewe katika watu 2000. Hivi angekumbuka yote hayo, angekuwa na kiburi kwa mume wake kweli? Kwamba nimechaguliwa katikati ya wengi tuliogombania tuwe malikia, mimi ndio nikapewa. Usahaulifu wa kusahau alivyoipata hiyo nafasi. Unajua wakati mwingine unapaswa kuwa na heshima. Unajua kwa nini na waheshimu akina Kabwe? Na waheshimu kwa sababu katikati ya wahubiri maelfu walio Tanzania, mimi nimepewa mwaliko. Unaachaje kumheshimu mtu wa namna hii? Umezunguka katikati ya wahubiri wakubwa kuliko wewe, wenye mbwembwe na vituko wamejaa, alafu wote akapekua pekua, akamchukua Mgogo asiye na mbwembwe wala vituko. Ndio akamwandikia barua ya mwaliko. Ndio nikaenda ubalozi, wakasema amekuamini huyu, ana kanisa ndio, anataka uende, nenda. Kama huyu amekuamini na sisi tunakuamini. Halafu unafika Marekani unaanza kujiona kiburi, wewe una uwezo kuliko Kabwe. Si unapaswa tu wewe uhurumiwe, upelekwe hospitali ya vichaa ukatibiwe huko. Amen. Sasa wewe unasahau mume wako alikokutoa. Ulikuwa katikati ya mabinti wengi ambao wengine wamejiweka sawa, tuko tulembo, lakini akakuchukua wewe. Kuoga ulikuwa hujui vizuri, kuvaa ulikuwa hujui vizuri, vitu vingi vilikuwa vinakushinda. Mpaka hata waliposikia na kuchumbia wakasema huyu jamaa amekosa wanawake kabisa huyu. Lakini ndio kamoyo kalikudondokea, akakupata, akakuoa. He, mmekaa kaa leo tena wewe ndio unageuka, unaanza kuwa na kiburi. Vashti amegeuka na sahau kwamba niliyemwita ni mfalme ambaye alimpata kwa tabu. Anapoteza nafasi hivi hivi kijinga.
Mama hebu kumbuka ulikotokea. Ndio maana kipindi kile niliwaambia wachungaji, niliwaambia wanaume, niliwaambia zile picha zenu za zamani msitupe, zitunze. Zitunze hizo picha za zamani. Siku kama mama kakianza kiburi, katolee. Mwambie huyu hapa ni wewe, unajiona. Aseme, ndio nilikuwa hivi mimi. Ndio huyu. Huyu hapa anakuwa kama ametoka hospitali. Ulikuwa mzima. Asema ndio huyu hapa. Mbona huyu anakuwa kama kichaa? Hapana, hukuwa na kichaa, ulikuwa mzima mtoto wa watu. Ndio mimi nikakupenda hivyo. Leo umenawiri. Mpaka ukijiangalia kwenye kioo unasema, oh hallelujah. Oh Yesu, jina lako libarikiwe. Nilikuwa nani mimi? Umenitoa chini, umenipandisha viwango. Unajiangalia kwenye kioo, unatabasamu peke yako. Umesahau kule ulikuwa unaonekana kama kichaa. Yaani usahaulifu ndio uliofanya huyu Vashti asahau alikotokea. Wamama tumekumbushana. Tumekwazika. Na wauliza wamama, mbona mnaitika nyie wa baba? Na wauliza wamama. Semina nyingine mtanialika kweli? Mje mnialike. Hii ya pili ndio nitawasifia. Lakini hii mlinichagulia wenyewe kisa cha mfalme Ahasuero na nani? Na Vashti. Kwa mimi kazi yangu hapa ilikuwa kuchambua tabia za mwanamke Vashti, kwamba ni shida kuishi naye kwenye familia, ni tabu. Utatamani ukachukue na zile mali ulizotoa. Unamchukia mpaka mchungaji aliyekufungisha hiyo ndoa. Unachukia kila kitu kwa sababu ya huyo mama msumbufu mwenye tabia za hivi. Kwa hiyo kama mama uko na tabia za hivi, Mungu akusaidie, badilika. Hii haya masomo mnapenda tuandae tufundishe. Hatufundishi tu kama fashion. Tunafundisha kitu ambacho tunataka kichange attitude na tabia. Unajua kazi ya injili ni kufanya maajabu ya kubadilisha misimamo ya watu. Ndio maana watu wanaposema wokovu ni nguvu ya Mungu, ni power, kwa sababu unabadili mitazamo na misimamo ya watu. Wewe unafikiri kubadili roho ya mtu aliyekuwa mlevi akachukia pombe, unafikiri kitu rahisi? Kubadili roho ya mtu ambaye alikuwa achagui wanawake ni somba somba, leo neno linambadilisha na tulia na mke wake, unafikiri kitu rahisi? Hiyo ndio kazi ya neno. Neno lazima ifanye maajabu. Maajabu ni kubadili ile misimamo ulioiweka. Maana kuna watu wanaweka misimamo. Hata hivi nimefundisha hapa, wanasema pastor, umefundisha sawa, lakini kiburi kiko pale pale. Habadiliki mtu hapa. Mimi na misimamo ya Kiajemi na Kiamedi. Mwingine anasifia mpaka kabila lake. Asa mchungaji unafundisha hivi, hutujui Wanyamulenge, hutujui sisi wa kabila gani lile, Watusi si Wahutu, hutujui sisi wa Kongo wa kule milimani, hutujui sisi tuna misimamo. Oh, mimi ni Muha, Muha wa Kigoma. Sisi ni wabishi. Hapo kabila la Waha kule Kigoma ni wabishi. Yaani wao wanaweza kubishana. Ukifika muda wa kwenda kanisani, anamuomba mtu, anasema nishikie ubishi wangu. Endelea kubishana naye. Anaenda na sali, anarudi anasema mmefikia wapi niendelee. Anasema Mugabo, ngo huwezi kunishinda. Sasa kuna watu wana ubishi ule ule wa Kiha. Fundisha na kufundisha, hawezi kubadilika. Kuna wale wenye kiburi kama cha kwetu kule Mbeya. Wana kiburi kama cha watu wa Tanzania. Wanajiona.
Ukiwa na kiburi kisichobadilika, kanisani unakuja kufanya nini? Kwa sababu tunakuja kanisani tubadilishwe misimamo. Ile misimamo mibovu tuachane nayo, tuchukue misimamo ya kimungu. Ndio kazi ya neno. Kama neno haliwezi kubadili misimamo yako, kuja kwako kanisani hakuna maana. Tunaelewana wamama? Mnanielewa? Basi msimame kama mnanielewa. Nasema simama kama mnanielewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona tumalize kwa sababu baadaye tutakuwa na semina ya wanandoa. Tunatamani saa 11 tuwe tumemaliza ili watu wawai wakajiandae kwa ajili ya ibada za kesho. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Nilitamani tufanye maombi ya kuwaombea wamama na familia zao, lakini kuna wazo linanijia, huenda kuna mtu ana swali. Kama kuna watu wenye maswali, turuhusu tuyajibu hayo, mkae kama wapo. Wata? Okay, basi muandike maswali, usiweke jina lako. Andika tu swali, utalikusanya kwa mchungaji au mwalimu au msaidizi wa mchungaji, utakusanya.